Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu za spoti ni kwamba msururu wa mbio za milimani uliingia siku yake ya pili hii leo katika kaunti ya Baringo, huku zaidi ya waendeshaji baiskeli 20 wakishiriki kitengo cha kilomita 25 katika eneo la mlima ya Tugen. Mkondo wa leo ulihusisha wale wanaokwea mlima ambao walipitia eneo la Kaptoroko na kamilisha safari yao ya siku ya pili katika hifadhi ya wanyama ya Kimochoch. Gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi amesema kuwa mashindano kama haya ni fursa nzuri ya kukuza michezo na vilevile kualika watalii kuzuru eneo hilo kupitia michezo.
Trail ya leo iko si ngumu, it's not like for yesterday. It's like ni smooth for today, ni smooth, it's not tough.
Today was tough. The terrain was quite a bit hilly. It wasn't anticipated.
In other areas was it's flatter there and the air is much dense. You can breathe well, but coming here, the hills are tough. The sun was shining and the oxygen was not there because we were cycling at almost from 2,000 meters above sea level to maybe 2,400. We'll have to check about that. But
Other sports, water sports again are on the line. We have got motorboat racing, and hopefully we shall be doing the skis that happen in the coast. That is the area that we are keen.